Twal arsh ama. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ima aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita, siku ya saba akatawala katika ardhi yake akapumzika. Ima peke yake huyo na anastahili kuabudiwa. Hali kadhalika, ndugu zanguni katika imani, watazamaji na wasikilizaji wote popote pale mnapotusikia, imani walike tena katika kile kipindi kingine kizuri cha Darubini ya Imani. Leo ni mwendelezo tena wa vipindi vyetu hivi vizuri vya Darubini ya Imani, tunapoenda kuchunguza ukweli na haki ya Mwenyezi Mungu kupitia maandiko matakatifu ya Biblia, hali kadhalika kupitia msahafu wa Qur'ani ukisapoti ukweli wa Biblia. Ndugu zanguni katika imani, leo tunakwenda tena kuangalia chimbuko la imani na mpango wa wokovu. Leo ukimkuta Mkristo, ukimuuliza chimbuko la Ukristo limetoka wapi, baadhi ya wengine hawajui. Ndivyo ilivyo hata kwa baadhi ya ndugu zangu katika imani wapendwa Waislamu, nao kuna baadhi ya wengine chimbuko la imani ya Kiislamu hawajui. Lakini jamii zote mbili, kama jana nilivyosema, wote wanamwamini Nabii Ibrahimu kama baba wa imani. Lakini swali ni hili: je, chimbuko au chanzo cha hizi imani zote mbili zimetoka kwa nani? Wakati mwingine hata baadhi ya viongozi wa imani na dini hawafahamu. Lakini leo nitawapitisha katika maandiko matakatifu ya Biblia na tutaona namna ambavyo msahafu wa Qur'ani unavyokubaliana na ukweli wa Biblia, chimbuko la imani hizi. Na je, kati ya hawa wawili, Wakristo na Waislamu, ni akina nani ambao Mungu amekusudia wawepo katika mpango wa wokovu? Maana ukimkuta Mkristo anajiona ni mbora katika imani. Hali kadhalika naye ndugu yangu mpendwa katika imani Muislamu, naye ukimkuta anajiona ni mbora katika imani. Hoja ni hii: je, kati ya Wakristo na Waislamu ni akina nani ambao Mungu amekusudia wawepo katika mpango wa kuokolewa au mpango wa wokovu? Sasa tuanze kupita haraka haraka. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, tuanze kuangalia chimbuko la hizi imani mbili kati ya Wakristo na Waislamu. Tunapoanza tunaenda katika kile kitabu cha Mwanzo, ile sura 15 aya ile ya kwanza mpaka aya ya 6. Neno la Mungu linasemaje? Twende soma Mwanzo ile sura ya 15 aya ile ya kwanza hadi ile aya ya 6. Maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasemaje?
Neno la Mungu linasema katika Mwanzo 15 aya ya kwanza mpaka ya 6.
Twende soma kwa sauti.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi
Baada ya mambo hayo, neno la Mungu likamjia Abrahamu katika njozi. Twende.
likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Twende.
Abrahamu akasema, E Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Abrahamu akasema, E Mungu, twende, utanipa nini na hali mimi sina mtoto? Twende.
Na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Eliezeri. Twende.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Twende. Twende. Twende, soma.
Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Twende.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Malizia aya 6.
Akamwamini Bwana, naye Akahesabu jambo hilo kuwa haki.
Sasa hapa tunaona kwa mara ya kwanza Abrahamu, Mungu anamtokea. Baada ya Mungu kumtokea Abrahamu, Abrahamu anaomba uzao kwa Mungu. Abrahamu anamwambia Mungu, angalia sasa mimi Abrahamu ninakwenda nikiwa mzee, sina mtoto, bali atakayekuwa mrithi ni huyu Eliezeri Mdameski. Mungu anamwambia Abraham, huyu Eliezeri hatakuwa mrithi, bali atakayekuwa mrithi ni atakayetoka katika viuno vyako. Ilikuwa ni usiku, Mungu akamtoa Abrahamu nje, akamwambia angalia angani. Abrahamu akaangalia angani. Mungu akamwambia unaona nini? Akamwambia ninaona nyota. Mungu akamwambia Abrahamu, ukiweza kuzihesabu ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Abrahamu akaamini lile neno kwamba ni kweli na haki, kwamba Mungu anachoahidi ni cha ukweli, haijalishi itachelewa hii ahadi ya Mungu ama itawahi. Mungu akisema amesema. Baada ya Abraham kuomba uzao kwa Mungu, ilichukua miaka mingi. Abrahamu na Sara, Sarai hawakuzaa. Baada ya hapo ubinadamu ukaingia. Sarai mke wa Abraham akamshauri vibaya mke wake. Abrahamu akasahau ahadi ya Mungu ya kwamba lazima atazaa. Sasa ndipo alipokuwa na kijakazi wao wanaitwa Hajiri, Sarai akamwambia Abraham katika ile Mwanzo sura 16 utakaposoma mpaka aya ya kwanza hadi ya 4, Abrahamu, Sara anamwambia Abrahamu, kwa kuwa Mungu amenifunga tumbo nisizae, basi muingilie kijakazi wetu, labda tutapata uzao kwake. Kwa hiyo tunaona Sarai anaamua kumshauri Abrahamu azae na kijakazi wake Hajiri. Je, wakati Sara alipomshauri hivyo Abraham, je, Abrahamu alikubali? Na kama alilala na Sara, je, Hajiri, je, Sarai Hajiri alibeba mimba? Na kama Hajiri alibeba mimba, je, Hajiri alizaa mtoto? Na kama alizaa mtoto, je, alizaa mtoto wa kiume ama wa kike? Soma hiyo Mwanzo sura 16, soma aya 15 hadi 16. Maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasemaje?
Mwanzo 16 aya ya 15 inasema, neno la Bwana linasema, Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume.
Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume.
Abrahamu akamwita jina lake Ishmaeli,
Abrahamu akamuita jina lake Ishmaeli.
yule mwanaye ambaye Hajiri alimzaa.
Basi kwa hiyo Sara baada ya kumshauri Abraham alale na kijakazi wake Hajiri, Abrahamu alikubali, akasahau kile Mungu alichomwambia ya kwamba atazaa na mke wake Sara. Sara anamshauri mume wake vibaya. Hatimaye Abrahamu analala na Hajiri. Je, Mungu aliridhia hilo kwamba Abrahamu azae na Hajiri? Kama Mungu hakuridhia, Mungu alisemaje? Twende haraka haraka msomaji, katika ile Mwanzo sura 17 anzia aya kwanza mpaka ile aya ya 4. Twende soma.
Aya ya kwanza inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
Twende soma haraka haraka muda. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
akamtokea Abrahamu akamwambia,
Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia,
mimi ni Mungu Mwenyezi,
mimi ni Mungu mwenye enzi.
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Sasa uende mbele yangu kama mkamilifu. Tayari kule Abrahamu kwanza ana mtoto wa kwanza wa kiume anaitwa Ishmaeli. Mungu anamtokea mara ya pili Abrahamu katika Mwanzo sura 17, anamwambia Abrahamu uende mbele zangu kama mkamilifu. Ila maana kwamba Abrahamu mwanzoni alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu, baadaye anakuja kuonekana si mkamilifu. Ni kwa nini? Moja, hakuzingatia ahadi ya Mungu aliyomwambia atazaa na mke wake Sara. Mbili, alifanya dhambi ya uzinzi ya kulala na Hajiri. Mungu anamwambia uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Maana yake we mbele yangu utubu dhambi hii. Twende soma msomaji.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
Sasa Mungu anamwambia nitafanya agano kati yangu mimi na wewe, tende,
nami nitakuzidishia sana sana.
nami nitakuzidisha sana sana.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe,
Mungu akamwambia akasemaje? Mimi agano langu nimefanya mimi na wewe kumpitia mke wako Sara, sio wewe na Hajiri. Tende,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
nawe utakuwa baba wa mataifa. Twende soma,
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
twende. Kwa hiyo ili Mungu kumthibitisha mara ya pili kwamba lazima utazaa, maana agano lake ameweka kati yake na Sara. Sasa anamwambia kuanzia leo utaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim. Kwa hiyo bado Mungu anaendelea kwenda mbele zaidi, hata kwa mke wa Abrahamu katika hiyo hiyo Mwanzo sura 17 soma aya 15 mpaka 19, twende haraka haraka hapo.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai,
Mungu akamwambia Abraham, kwa hiyo mkewe Sarai hataitwa tena Sarai, ataitwa nani?
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Ataitwa Sara. Twende,
Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake,
naye atabarikiwa, na tena nitampa mtoto kwako. Twende,
nami nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa,
naam nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa. Twende,
na wafalme wa makabila
na wafalme na makabila.
za watu wake watatoka kwake.
Twende soma.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka,
Abrahamu akaanguka kifudifudi akacheka. Shika breki kwanza hapo. Kwa nini acheke? Unajua Abrahamu yeye alikuwa na miaka 99, bado mwaka mmoja afikishe miaka 100. Sara alikuwa na miaka 80, na kawaida ya kibiolojia kina mama imekwenda kukoma. Kwa hiyo Abrahamu kibinadamu anajiuliza, je, mimi Abrahamu mwenye miaka 99, Sara ana miaka 80, je kweli hili linawezekana? Twende soma.
akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Twende.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 190 atazaa?
Twende.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Twende.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka.
Basi. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu hakuridhia kile kitendo cha Ibrahim kuzaa na Hajiri. Anamwambia la, Sara mkeo ijapokuwa na miaka 90, we Ibrahim na miaka 100 utazaa. Utazaa. Na jina lake ataitwa Isaka. Hapa ndugu zangu ni tayari tunaona uthibitisho. Ibrahimu ana watoto wawili. Mmoja anaitwa Ishmaeli, wa pili anaitwa Isaka. Maana ni kweli kabisa Sara alizaa mtoto anaitwa Isaka. Sasa tuangalie mgawanyiko wa hivi vizazi viwili kati ya Ishmaeli na Isaka. Maana tunakwenda kuangalia chimbuko la Wakristo na chimbuko la Waislamu. Tunapokwenda kuangalia chimbuko la hizi imani zote mbili, tuanze kuangalia kwa Ishmaeli, mgawanyiko wa hivi vizazi. Tukianza kuangalia kizazi cha Ishmaeli, alipokuwa aliozeshwa mke na mama yake. Baada ya kuozeshwa mke, je, Ishmaeli alizaa mtoto? Alizaa watoto? Na kama alizaa, je, alizaa watoto wangapi? Mwanzo sura 25. Mwanzo ile sura 25 aya 23 hadi aya 27. Neno la Mungu linasemaje? Twende haraka haraka hapo.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako.
Mwanzo sura 25 aya 12 hadi 17. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12.
Neno la Mungu linasema hivi.
Mwanzo sura ya 25 aya 12 hadi 17.
Amina, amina.
Twende.
Hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli mwana wa Ibrahimu,
Hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli mwana wa Ibrahimu.
ambaye Hajiri Misri mjakazi wa Sara alimzalia Ibrahimu.
Twende. Twende.
Haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao kwa vizazi vyao.
Wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi na Kedari.
Basi sasa inatosha. Hapa tunaona ukisoma ile Mwanzo sura 25 kuanzia ile ya 12 mpaka 17, pale unapata watoto 12 wa Ishmaeli. Mtoto wa kwanza wa Ishmaeli anaitwa Nebayothi. Huyu Nebayothi, kupitia kwa Nebayothi ndipo anapokuja kuzaliwa baba yake Mtume Muhammad. Ilipofika tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka wa 570 AD anazaliwa Mtume Muhammad. Mwaka wa 610 AD Mtume Muhammad anapata wahai, yani utume, akiwa katika mapango ya Jabali la maili 3.5 toka mji wa Maka, ambayo leo Maka tunaita Saudi Arabia. Mwaka wa 622 AD unaitwa mwaka wa Hijra au unaitwa mwanzo wa kalenda ya Kiislamu, ndipo ibada ya Ijumaa inaanza rasmi. Kwa hiyo mwaka wa 610 ndipo Muhammad anapata utume na ndipo Uislamu unaanza rasmi. Ndio maana ndugu zangu Waislamu wanamwamini Nabii Ibrahim kama baba wa imani. Sasa turudi upande wa pili kwa Isaka. Isaka katika ile Kutoka, Isaka alikuwa akaozeshwa mke anaitwa Rebeka, akazaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12. Mtoto wa nne anaitwa Yuda. Kupitia Yuda anazaliwa Daudi, anazaliwa Mariamu, hatimaye anazaliwa Yesu Kristo, chimbuko la Wakristo. Hivyo Waislamu na Wakristo wote ni watoto wa baba mmoja. Wakristo watoto wa mama mkubwa, hali kadhalika Waislamu watoto wa mama mdogo. Lakini leo hii jamii ya Waislamu, jamii ya Wakristo wanaishi pasi na kufahamiana, wanaishi pasi na kuelewana. Angali wote hawa ni watoto wa mama mmoja, baba mmoja. Sasa tuangalie kati ya Wakristo na Waislamu ni akina nani ambao Mungu amekusudia wawepo katika mpango wa kuokolewa. Twende katika Isaya sura ya 60 aya 6 na ya 7, haraka haraka nimalize. Isaya sura ya 60 aya ya 6 na ya 7. Twende haraka haraka msomaji.
Wengi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana na Midiani na Efa.
Wingi wa ngamia utakufunika. Twende,
Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
twende, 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 asoma aya 7.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, wa Nebayothi. Kondoo waume wa Nebayothi ni mtoto wa Ishmaeli. Tayari huu ni unabii ukitabiri ya kwamba na kubashiria kwamba watoto wa Ishmaeli lazima hao nao wawepo katika mpango wa kuokolewa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika imani Waislamu, hawa nao Mungu amekusudia waokolewe. Hivyo unavyoona Waarabu wote, Waarabu nawaona ni uzao wa Ibrahimu kupitia Ishmaeli. Sara baada ya kufa, Ibrahimu alioa mke mwingine anaitwa Ketura, akazaa nao watoto 6, wote wakaungana na Ishmaeli. Kwa hiyo wote Mashariki ya Kati unapoona wale ndugu zetu Waarabu wote, ndugu zetu wapendwa katika imani Waislamu, wote ni watoto wa Nabii Ibrahim. Hao nao Mungu amekusudia waokolewe, wawepo katika mpango wa kuokolewa. Tuangalie baada ya Bwana Yesu, nisome aya mbili tu. Nisome aya mbili tu. Baada ya Bwana Yesu kuzaliwa, ni akina nani waliopo katika mpango wa kuokolewa? Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya pili aya kwanza na ya pili, haraka haraka msomaji. Twende haraka haraka hapo kwenye Mathayo. Mathayo sura ya pili aya kwanza na ya pili.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
Twende. Inatosha. Kwa hiyo tunaona mamajusi, ili ni kundi la watu toka mashariki. Mashariki ni Waarabu, uzao wa Ishmaeli, uzao wakaja. Baada ya Yesu kuzaliwa wakafuata wokovu. Wakafuata wokovu. Maana walikuja Wayahudi hawakuwa na habari kwamba kuna Mwokozi amezaliwa. Waarabu, watoto wa Ishmaeli, wakafuata wokovu. Hao walipokuja kumuona Yesu katika hiyo Mathayo sura ya 2 aya 11, walitoa zawadi vitu vitatu: dhahabu, uvumba na manemane. Manemane ikimaanisha kifo cha Yesu Kristo. Kupita kifo cha Yesu watu wanaokolewa. Kwa hiyo Mungu walikuweka katika mpango wa kuokolewa. Haikutosha, wakatoa uvumba. Uvumba ilimaanisha ni maombi, kwamba maombi yote yote lazima yapelekwe kwa Yesu Kristo. Na mwisho dhahabu, kwamba Yesu Kristo ndo mmiliki wa vyote. Vyote vilivyomo katika sayari hii dunia ni mali yake. Ndugu zangu ni katika imani, Wakristo na Waislamu wote ni watoto wa baba mmoja. Wakristo na Waislamu wote Mungu amekusudia wawepo katika mpango wa kuokolewa. Ndio maana mikutano hii hapa Songea imekuja ili wewe Muislamu, wewe Mkristo upate kuokolewa. Mungu na wabariki sana. Mada yetu ya kesho inasema kafiri wa kwanza mbinguni na duniani. Je, ni Wakristo ama ni Waislamu? Mungu awabariki sana. Tuonane kesho.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.